Washukiwa wa shambuliaji la kigaidi la jumba la Westgate mwaka 2013 lililowaua watu 67 na kuwaacha wengine zaidi ya 200 na majeraha, leo wamefikishwa mahakamani kujua hatima yao baada ya kuwa kizuizini kwa takriban miaka 7 sasa, kesi yao ikihairishwa mara 5 kabla ya leo. Na hakimu Francis Andayi leo amekuwa tayari kwa kesi hiyo inayohusisha watuhumiwa watatu wanachama wa kundi la Al-Shabaab. Hapo jana kesi hiyo iliahirishwa tena hadi leo saa 8 mchana kwa kile polisi wanasema kuwa ni kutokana na tishio la kigaidi ambalo lilikuwa limepangwa na wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab kulipiza kisasi kutokana na uamuzi ambao ungetolewa na mahakama dhidi ya watatu hao, siku moja baada ya wanamgambo zaidi ya 20 kulivamia basi moja la usafiri katika barabara Elwak Katulo.
The intention of the attackers to date, up to now is not well known because none was found at the scene as the law enforcers arrived at the scene. More information on their intentions will be just be known once any valid information is received through the various intelligence we have on the ground and the patrols which have been enhanced in that area.
Akitoa uamuzi wa kesi hiyo, hakimu Francis Andayi amemwachilia mshukiwa mmoja Abdullahi Liba kwa kukosa ushahidi wa kutosha, huku Hussein Mustafa na Mohamed Ahmed wakipatikana na makosa 12 yakiwemo kutekeleza shambulio la kigaidi, kushirikiana na wahalifu kutekeleza uhalifu, kuwasaidia wahalifu kutekeleza uhalifu na kuwa nchini kinyume cha sheria miongoni mwa mengine. Washukiwa hao wawili walishtakiwa na kufikishwa mahakamani Januari mwaka 2019 kabla ya mshukiwa mwingine kuachiliwa kwa kukosekana ushahidi, na sasa hukumu dhidi ya wawili hawa itatolewa tarehe 22 Oktoba hii. Haya yakijiri, Baraza la Usalama likiongozwa na Katibu Joseph Kinyua linatarajiwa kutoa taarifa kwa vyombo vya habari jioni hii kuhusu usalama wa Kenya, siku baada ya kuwepo tetesi za wanamgambo wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab kupanga shambulio la kigaidi hapa nchini Kenya. Dennis Chisaka, EATV saa 1, Nairobi.